Mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, kwa namna ya kipekee hivi leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, na kwa jinsi hiyo Jimbo Katoliki la Ifakara wanafanya sherehe ya kuadhimisha huyu Mtakatifu Andrea Mtume ambaye ndiye msimamizi wa kanisa lao la kijimbo. Na hivi pia kwa jinsi hiyo Jimbo la Ifakara wanatabaruku, wanafanya kumbukizi ya kutabaruku kwa kanisa lao. Kwa jimbo la Ifakara leo wana shangwe isiyo na kifani katika mambo haya, na hivi tumemwalika Frateri Gabriel Kashinje ambaye anafanya masomo yake Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, hasa kuelezea shangwe hii inayopatikana katika jimbo la Ifakara. Karibuni.
Mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo tarehe 30 Novemba 2024, Kanisa Katoliki Tanzania na kwa namna ya pekee Jimbo Katoliki la Ifakara wanafanya kumbukumbu ya kutabaruku kanisa kuu la jimbo, lakini sambamba na hilo wanafanya sherehe ya Mtakatifu Andrea Mtume. Huyu ni msimamizi wa kanisa kuu la jimbo. Awali ya yote, ningependa kuwapitisha kidogo kuona historia ya jimbo hili. Mnamo tarehe 14 mwezi Januari 2012, Papa Benedict wa 16 alitangaza Jimbo Katoliki la Ifakara likiwa linamegwa kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, na kwa namna pekee jimbo hili linachukua eneo kubwa la bonde la Kilombero na eneo kidogo la milima ya Udzungwa. Jimbo hili kwa ujumla wake lipo ndani ya mkoa wa Morogoro. Baada ya kuwa Papa ametangaza hivyo, tarehe 19 Machi 2012 jimbo lilizinduliwa rasmi na kusimikwa kwa askofu wake wa kwanza ambaye ni Mhasham Salutaris Melchior Libena. Tukianza na kumbukumbu ya kutabaruku kanisa. Kuhusu kutabaruku kanisa, tunapozungumza kuhusu kutabaruku kanisa, mmoja anaweza kajiuliza ndiko kufanya nini? Kutabaruku kanisa ni kuweka wakfu au kutenga maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo kanisa au jengo ambalo limekusudiwa liwe la kudumu kwa jumuiya ya waumini kukusanyika kutolea sala zao, sadaka, kusikiliza neno la Mungu, kufanya maadhimisho ya mafumbo matakatifu pamoja na ibada takatifu, huwekwa au hutengwa maalum kwa ajili ya Mungu. Na hii tunaweza tukasoma katika kitabu cha maadhimisho ya maaskofu, Ceremony of Bishop, namba ile ya 864. Lakini jambo hili kwa kweli ni la kihistoria, hasa pamoja na kuwa la kihistoria pia ni jambo ambalo ni la kibiblia. Tukijikita katika Biblia tunaona katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8 aya ya 63, Mfalme Sulemani anaweka wakfu hekalu. Lakini haitoshi, Mungu akiwa anazungumza na wana wa Israeli kupitia nabii Isaya anasema kwamba hekalu langu itakuwa ni nyumba ya sala ambapo sadaka na dhabihu za kuteketezwa hutolewa na kukubaliwa na Bwana. Rejea kitabu cha nabii Isaya sura ya 56 aya ya 7. Sasa baada ya kuwa tumeona hivi, kwa kweli kanisa kuu hili la Jimbo Katoliki la Ifakara ni moja ya makanisa makongwe ndani ya jimbo, na kwa namna pekee leo tunaweza tukasema tunafanya miaka 113 ya Ukristo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa kweli kanisa hili au sehemu hii ya kanisa ni tunda kubwa la kazi ya wamishonari wa Benediktini ambao walifika kuinjilisha miaka 1890, na wao walifikia eneo moja lililokuwa linaitwa Kiberege. Kwa sasa ni kituo cha hija, lakini ni parokia pia. Wakiwa wanaendelea na kazi yao ya injilishaji, walipokuwa wanafikia pale, walikuwa wanaelekea Kwiro Mahenge, lakini kwa ushawishi wa padre mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Padre Atanas OSB, aliwashawishi wakubwa wake kwamba kianzishwe kituo cha misioni Ifakara, na wakubwa wake walimkubalia jambo hili, na hivyo tarehe ya 30 Novemba mwaka 1911 kukazinduliwa rasmi kuwa ni kituo cha misheni na kazi za ujenzi pale zikaanza. Mwaka 1912, ikiwa hiyo ni tarehe ya 19 mwezi Machi, Askofu Thomas Spreiter aliagiza kwamba sasa Ifakara itakuwa ndiyo sehemu ya kufikia wamishonari wa Benediktini, na kwa mantiki hiyo kule Kiberege pakahamishwa kila kitu kilichokuwa kule kikaletwa hapa katika kanisa la Mtakatifu Andrea. Pamoja nalo walihamisha pia kitabu cha ubatizo na kukileta mahali hapa. Sasa baada ya kuwa hayo yamekamilika na miaka kuwa imesonga, uinjilishaji unaendelea. Ulipofika huo mwaka ambao nimesema wa 2012, baada ya Papa kutangaza kwamba sasa kutakuwa na jimbo Katoliki la Ifakara likimwegwa kutoka jimbo Katoliki la Mahenge, basi kanisa la Mtakatifu Andrea ndiyo lililoteuliwa kuwa kathedrali. Na baada ya kuwa limeteuliwa hilo kuwa kathedrali, basi tarehe hiyo ya 19 mwezi wa 3 2012 kuzinduliwa kwake pamoja na mhashamu kusimikwa, kazi hiyo ilifanyika, na kuna marekebisho machache ambayo yalifanyika ndani ya hili kanisa. Na ilipofika tarehe ya 30 mwezi Novemba 2017, Mhashamu Salvatore Silibena pamoja na mapadre, watawa na waamini basi waliweza kutabaruku kanisa hili kuu la jimbo. Basi tukiwa tunafanya kumbukizi hii, tunaweza tukajiuliza ni nini hasa umuhimu juu ya kanisa. Lakini tukisoma katika Injili ya Mathayo, Yesu mwenyewe alitembelea hekalu na akakuta watu wanavunja fedha na kufanya mambo ambayo yalikuwa si sawasawa na utakatifu na hadhi na heshima ya kanisa. Na tukisoma hapo Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 13, anasema nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala na si pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo hapa tuna kitu cha kujifunza juu ya heshima, hadhi na utakatifu wa kanisa. Kwa nyakati zetu hizi tunaweza tukageuza kanisa kuwa pango la wanyang'anyi kwa namna mbalimbali, mojawapo ikiwa ni swala moja la kupiga soga kanisani. Jambo jingine la pili ni pamoja na kutumia simu kanisani, kuchati, na wengine hata wanaweza kufanya matumizi ya PS kwenye simu zao. Lakini haitoshi, kwa kuto kuvaa nguo zenye heshima na staa ndani ya kanisa, kwa kweli tunageuza kuwa pango la wanyang'anyi. Lakini jambo jingine ni kukurupusha sala, ikiwa ni matunda ya kuchelewa kufika kanisani, kama vile jambo la kusali linakuja ghafla hivi kwamba mtu haujiandai. Kwa hiyo hapa tunaalikwa kuwa na staa na heshima kanisani, lakini pamoja na kufata ishara na matendo ndani ya liturujia, ambayo haya tukiyafata vema, kwa kweli Mungu anatukuzwa na mwanadamu anatakatifuzwa.
Leo
Kanisa Katoliki jimbo la Ifakara linayo furaha ya kipekee, na furaha hii ni kutokana na Mtakatifu Andrea Mtume ambaye ni msimamizi wa kanisa kuu jimbo. Labda mmoja anaweza akajiuliza, Mtakatifu Andrea Mtume ni nani? Basi Mtakatifu Andrea Mtume alizaliwa Betsaida, Israeli. Yeye alikuwa ni kaka wa Simoni Petro, na hawa wote wawili walikuwa ni wavuvi. Inafahamika kwamba Mtakatifu Andrea Mtume alikuwa ni mfuasi wa Yohane Mbatizaji mpaka pale alipomuonesha Masiha. Na baada ya kumuona Masiha, basi mtakatifu huyo Andrea Mtume alimchukua kaka yake ambaye ni Simoni Petro na kumpeleka kwa Masiha. Na haya tunaweza tukayapata katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 40 hadi ya 42. Mtakatifu Andrea Mtume huyu pia yeye ndiye mtume wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo yanapatikana katika machimbuko ya kanisa, yaani mapokeo. Lakini Mtakatifu Andrea Mtume huyu, tukijikita zaidi katika maandiko matakatifu, ndiye aliyempeleka yule kijana aliyekuwa na mikate mitano ya shairi pamoja na samaki wawili, ambayo hii ilitumika katika kuwalisha wale wetu 5,000. Na hii tunaweza tukasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Mtakatifu Andrea Mtume baada ya Pentekoste alienda akihubiri katika nchi za Ugiriki, Makedonia na maeneo mbalimbali. Akiwa anafanya utume huo mwaka 60, kipindi cha madhulumu ya Kaisari Nero, alifanyiwa madhulumu na alifungwa katika msalaba ambao ulikuwa na umbo la herufi X ili aweze kuteseka kwa muda mrefu. Lakini maajabu ya Mtakatifu Andrea Mtume ni kwamba akiwa pale msalabani kwa siku mbili mfululizo aliendelea kuhubiri habari njema ya wokovu. Na alipofariki basi Mtakatifu Andrea Mtume alienda kuzikwa huko Konstantinopoli katika kanisa la mitume na alizikwa karibu ya makaburi ya Mtakatifu Timotheo pamoja na Mtakatifu Luka. Vilipoanza vita vya msalaba, masalia yake yalihamishiwa kusini mwa Italia katika kisiwa cha Amalfi. Huko ndiko ambako hadi sasa watu huenda kusali katika kaburi la Mtakatifu Andrea Mtume kwa maombezi yake. Lakini kwa namna pekee, pamoja na kwamba ni msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Andrea Mtume ni msimamizi wa wavuvi, na katika jimbo la Ifakara basi kuna mito, kuna mto Lumemo, kuna pembeni yetu kuna sehemu panaitwa Kivukoni. Kwa hiyo wale wote wanaojihusisha na swala zima la uvuvi wanaweza wakatolea maombi yao katika kazi yao kupitia mtakatifu huyu Andrea Mtume. Na sisi kwa Tanzania tu matajiri wa mito, maziwa. Kwa hiyo ni fursa kwetu, hasa kwa wale ambao wanajihusisha na uvuvi, kumuomba mtakatifu huyu Andrea Mtume. Mengi umeyasikia juu ya jimbo Katoliki la Ifakara. Kwa kweli kufika kwako jimbo Katoliki la Ifakara kunaweza kukawa ni sababu ya utakatifu. Kuna kituo cha hija, lakini mambo hayo ambayo wamishonari kule walianzisha, inaweza ikawa ni fursa kwako ya kujipatia utakatifu. Hivyo itakuwa na itapendeza kama ukiamua kutembelea jimbo Katoliki la Ifakara siku moja kwa ajili ya kujitajirisha katika kukua kuelekea utakatifu. Mtakatifu Andrea Mtume, utuombee. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa habari mbalimbali kutoka katika chaneli yetu ya Kipalapala Seminary Online TV, asante kwa kuwa nasi na hasa tulipomkaribisha kwetu studio Frateri Gabriel Kashinje aliyetuelezea hasa kuhusiana na historia ya Mtakatifu Andrea Mtume, lakini sherehe ya kipekee katika jimbo la Ifakara na hivi kukumbuka kutabarukiwa kwa kanisa kuu la kijimbo hapo Ifakara. Mpenzi mtazamaji, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment habari mbalimbali zinazopatikana katika chaneli yetu ya Kipalapala Seminary. Ulikuwa nami Frateri Cletus Fidelis kutoka hapa Kipalapala.